So first we listen to what has happened to that survivor.
Okay.
Then we do physical examination through the consent yake. Tukimaliza physical examination, through the physical examination we will look for every findings ambayo inatakana. Tutachukua samples za blood, tutachukua sample ile ya urine, tutazipima. Umeelewa?
Mhm.
Then after physical examination, kama kuna any injuries maybe ambazo zinataka kurepaiwa, tutashona kabisa.
Okay.
Then ndo sasa tutampatia ile treatment ambayo inatakana. Tunampima HIV ndo tumpatie dawa za ukimwi. Tunampatia dawa za kuzuia magonjwa ya ngono.
Okay.
Tunampatia dawa ya kuzuia mimba kama ni mwanamke. Tunampatia psychological counseling. Then kuna dawa tunapeana za vaccine tunapeana.
Okay.
Umeelewana? Tunampatia TT kama ni sexual gender based violence. Umeelewana? Tunampatia, na kama ni physical maybe ameumwa ama amekatwa, ndio tunaweza kumpea TT.
Pia paka TT.
Umeelewana? Then tunampatia HPV kwa miaka ya 10 mpaka 14.
Okay.
Umeelewana?
Mhm.
Ama mwanamke ambaye ni virgin akarepiwa.
Okay.
Yes, above. But alikuwa virgin bado akirepiwa. So tunaweza kumpatia HPV again.
Okay.
Umeelewa? Then tunapeana hepatitis kwa above 14 years. The hepatitis vaccine. Yeah. So we give all that treatment. Then after psychological counseling kuna documentation that we need to do. Nasema hospitali bila kuandika what you have done, you have not done anything. So documentation is very important. Especially kwa sexual gender based violence. Lazima ujaze the post rape care form ambao polisi watakuja kuichukua. Waende nayo kotini.
Kotini.
So tukijaza hiyo PRC form, we send you to the police.
Okay.
Yes. Sasa ile polisi tunasema ni volunteer thing.
Kwa hivyo nyinyi ndo muna inform police.
Wewe Yes.
Si ati mtu yeye mwenyewe aende ajipeleke huko.
Tunasema mwanzo ni vizuri aanze hospitali. Asiende kwa chief, asiende kwa balozi. Umeelewana?
Wala mzee wa mtaa.
Mzee wa mtaa. We are training these survivors. Kila ukienda station hiyo wanakuuliza maswali alafu na wakusaidii. Unaenda kwa mzee wa mtaa anakuuliza ifanyikiwa nini? Unaeleza story yote, stigma umemwekea yule mtu, umemtraumatize. Haya, mzee wa mtaa naye anakwambia acha tuende kwa balozi. Haya, balozi naye anasikiza story tena, anakwambia ashamaliza na anakwambia acha tuende kwa chief.
Kwa chifu.
Chief anasikiza story anakwambia wacha tuende kwa polisi. Polisi anakuandikia tu story, anakwambia shika OB, nenda hospitali.
Nenda.
Na management ya kwanza ni kwetu.
Okay.
Unaelewa?
Kwa hivyo first place tukio likifanyika mtu anafaa aende hospitali ili uweze kuweza kupata yote
Hospitali. Na kuna masaa tuna encourage as soon as imefanyika.
as soon as possible.
Yes, na asioge, asioge, asibadilishe nguo, akuje.
Yani usioge.